Atukuzwe ainuliwe Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, na kusalimu kwa jina lake takatifu ambao unatazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas, nipo na Dorcas Ibrahim, miongoni mwa watu ambao wanatarajiwa kushiriki katika maombi ya takribani siku 7 mfululizo, ambapo katika madhabahu takatifu ya Agano la Saba maombi yatapata kuanza, hii ikiwa ni wiki ya kwanza ambapo itaanza siku ya kesho Jumanne ya Februari ya 13 mwaka wa 2018, ambapo mengi tunatarajia kwenda kuyaona katika maombi hayo. Lakini Dorcas Ibrahim si mara ya kwanza kushiriki katika maombi mazito na makubwa, ni zaidi ya mara moja akiwa anashiriki katika maombi kama haya, ambapo kuna masuala kadhaa mtapenda twende tukaangazie naye ikusudi tupate kujifunza kutoka kwake. Atukuzwe Mfalme Zumaridi.
Amina, mtumishi wa Mungu.
Mtumishi wa Mungu Dorcas Ibrahim, wewe si mara ya kwanza kushiriki katika maombi makubwa kama haya. Umewahi kushiriki katika maombi ya kuwakomboa na kuwarudisha watu maarufu ambao walikuwa ni maarufu hapa duniani, lakini shetani akawatwika giza na hatimaye kuwashusha kuzimu, na jambo hilo likawa limefanikiwa, akiwemo Steve Charles Kanumba, Michael Jackson na wengineo, wakina Sharon Millionaire na kadha wa kadha. Kwa mara nyingine tena unaenda kwenye maombi makubwa ya kuikomboa dunia. Ni kitu ambacho kwa fikra za kawaida ukimjuza mtu anaweza asikuelewe kwamba mimi tunaenda kwenye maombi kuomba kwa niaba ya kuikomboa dunia. Kwa ufahamu wa kawaida si rahisi mtu kuweza kuelewa. Wewe binafsi kwa mara ya kwanza ulipojuzwa kwamba tunapaswa kuomba Mungu awarudishe watu maarufu, wewe ulipata changamoto gani katika ufahamu wako?
Amina, mtumishi wa Mungu. Namshukuru kwanza mfalme kunipa neema hii ya kuweza kuyasema haya machache.
Ndio.
Nilipopewa taarifa hiyo, nilipewa na Mfalme Zumaridi, Mungu chini ya jua, kwamba tunapaswa tujiandae kwenda kuomba kwa ajili ya kuwakomboa watumishi wa Mungu, miongoni mwao akiwemo Stephen Charles Kanumba na wenzake.
Ndio.
Lakini pia wakati tunaingia katika maombi yale, mimi kwa fahamu zangu za kibinadamu nilijiuliza kwamba hili jambo linawezekanaje? Kwa sababu mimi kama mimi kwa fahamu zangu sikujua kama Kanumba kahamishwa kutoka katika ulimwengu huu wa mwili unaoonekana na kushushwa katika ulimwengu wa gizani ambao hauonekani kwa macho ya damu na nyama.
Ndio.
Sikuweza kutambua hilo. Lakini pia baada ya mfalme kutujenga na kutuelimisha na kutufahamisha kiundani zaidi, tayari roho yangu na ufahamu wangu ukafunguka.
Ndio.
Nikasema kumbe hichi kitu kinawezekana kwa Mungu wa Zumaridi. Basi kile kitu nikipokea katika roho na kisha nikajiandaa katika roho na kisha nikajiamini, kwa sababu tayari nimeshapewa maelekezo na mwongozo na jinsi ya kujipanga katika ulimwengu wa roho, jinsi ya kuyaingia yale maombi. Basi baada ya hapo, kiukweli mtumishi wa Mungu, tuliingia katika maombi na mimi nikiwemo miongoni mwao kwa ujasiri mkubwa, tena kwa kujiamini kabisa. Tukawa tumeomba maombi hayo na Mungu wa Zumaridi alituonekania katika maombi hayo, tukawa tumeibuka na ushindi mkubwa, nikimaanisha kwamba mtumishi wa Mungu Stephen Kanumba pamoja na wenzake, Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi akawa amewakomboa kupitia maombi tuliyoomba na kuwaleta duniani kwa mara ya pili.
Amina, tunajua shetani yeye pia ana nguvu zake na ana majeshi yake, huwa halali na yeye huwa hakubali kupokonywa kitu kiulaini, lazima naye atakuwa akijaribu kupambana kwa namna moja au nyingine. Ni changamoto zipi ambazo unazikumbuka ambazo zilitokea au ugumu uliotokea katika maombi nyakati hizo mkipambana juu ya harakati za Stephen Charles Kanumba, na pia ni jambo gani ambalo lilitokea pengine ambalo ni fundisho na nionyo pengine kwa waombaji wengine ambalo lilitokea kipindi hicho ambalo mpaka sasa unalikumbuka?
Amina, mtumishi wa Mungu. Kipindi hicho wakati tulipokuwa tukiomba, tulikuwa tunasisitizwa sana na Mfalme Zumaridi, Mungu ndani yake, kwamba tunapaswa tukae katika roho na tusiwe na mizaa yoyote na tusiingie kwenye yale maombi kwa mazoea. Kitu ambacho niliona kwamba kilichotupata yani katikati ya wana maombi tuliokuwa tunaomba, yupo mwana maombi mwenzetu. Yule mwana maombi yani tulikuwa tunaomba kwa habari sasa kwamba Mungu wa Zumaridi aweze kutenda mambo makubwa juu ya dunia, yani watu watambue kabisa kwamba Mungu yupo duniani. Sasa yule mwana maombi mwenzetu alikuwa ni nabii, na yeye pia alikuwa na jicho la kinabii.
Ndio.
Sasa akakirimiwa neema ya kumuona Kristo kwa macho hivi haya. Akamuona Kristo. Kristo pia alikuwa ameshika ufunguo.
Ndio.
Anamletea ufunguo ule amkabidhi, ili yeye yule nabii amkabidhi mfalme. Kwa sababu tulikuwa tunaomba kwa habari ya watu wafunguliwe. Kwa hiyo akamleta ufunguo wa kuweza kufungua maisha watu, yani maisha kwa ujumla. Sasa yule mtumishi wa Mungu, kwa sababu ndani ya roho yake yeye alijawa na hofu. Naweza kusema alikuwa na hofu kubwa, kwa sababu yeye pia alikuwa hajawahi kuona kitu kama hicho kikimtokea kwa macho ya damu na nyama. Kwa hiyo alipoogopa, ina maana tayari Mungu akawa kupendezwa kile kitendo, kwa sababu tunamuita ili atuonekanie, na miongoni mwetu amejitokeza kwetu Mungu.
Ndio.
Sasa anamkimbia. Kwa hiyo Mungu sasa Akaamua yani kudhihirisha sasa uweza wake katikati ya wana maombi ambao tulikuwa tunaomba pamoja. Akawa amechukua roho ya yule nabii. Akaichukua, tulikuwa tunaomba, na kumbuka ilikuwa ni maombi tulianza saa 4 usiku. Akawa ameondoka kabisa mida ya ilikuwa ya saa 5, saa 5 usiku.
Yaani akaondoka namna gani?
Yani akachukuliwa, yani akafa, yani roho yake ikaenda kabisa, yani akafa.
Tuweke sawa kidogo.
Sasa alipokufa sisi pia hatukuweza kupata ufahamu kwa haraka kwamba huyu kafa. Tukajua kwamba kwa sababu kuna namna za kusafiri. Mwingine analala, mwingine anasafiri akiwa anaomba, lakini yeye mara nyingi alikuwa anasafiri akiwa amelala. Tukajua kwamba labda amelala. Lakini kuja kuangalia vizuri, tulipoangalia kwa sababu alikuwa karibu yetu hivi, tukaona kwamba macho yamepanda juu, yamekuwa yamebaki meupe, mapovu yamemwagika, tumbo limeshajaa hivi. Tukashtuka, nilikuwa mimi na mwenzangu.
Samahani kidogo kabla hatujaendelea mbele, maana unaposema mtu kwamba huwa tunazoea akisafiri anabaki amelala kidogo ni utata kidogo.
Ndio.
Hebu tufafanulie hapo kusafiri nini kinachomaanishwa hapo?
Yaani pale kwamba hivi katika unabii ambao Mfalme Zumaridi ametukirimia, kuna manabii wengine wanapotaka kupewa ujumbe na Mungu huwa wanasinzia. Analala kabisa, anasinzia, roho yake inachomoka, anaenda kupewa ujumbe na Mungu. Hiyo ndio maana ya kusafiri katika ulimwengu wa roho. Na pia kuna mwingine anasafiri, yani roho yake inachomoka kwenda kuchukua ujumbe akiwa anaomba, yani anaendelea na maombi, anaendelea na maombi, lakini roho yake imeshafika mbali, imeenda kuchukua ujumbe. Sasa hapo sisi ndio kilipo tufanya kwamba tushindwe kutambua kwa haraka kwamba huyu mtu, je, roho yake imechukuliwa na Mungu kabisa kabisa ni kijumla, au ameenda kuchukua ujumbe? Lakini baada ya pale tu ni kama roho wa Mungu akawa ametushtua kwamba angalieni vizuri. Tulipoangalia tukaona ule utofauti wa kusafiri kwenda kuchukua ujumbe na kuchomolewa roho kwa ghadhabu ya Mungu. Tukakuta kwamba hivi yule mtu roho yake imechomolewa na Mungu kabisa kwa sababu ya kufanya, naweza kusema kwamba ni mzaa, kwa sababu yeye aliogopa, alimuogopa Mungu, alimuogopa Kristo. Kwa hiyo Mungu akachukizwa na kile kitendo, akawa amechukua roho yake. Ila na pia ilikuwa ni kutuonyesha sisi kwamba tuko na Mungu pale kabisa mzima. Kwa hiyo kwamba hatupaswi kuwa na mizaa yoyote na hatupaswi kufanya mchezo. Kwa hiyo pia likawa somo kwetu na changamoto kwetu kutufanya kutuweka katika hali ya tension wakati wote. Yaani kuwa na hofu kubwa ya kimungu na kuomba kwa kutetemeka bila mazoea.
Amina. Kwa haraka haraka, nini pia ambacho unakikumbuka ambacho ni ishara ambayo haiambatani na ghadhabu, ishara ambayo ilikuwa ikimaanisha kwamba Mungu kafurahi kutokana na kile ambacho mlikuwa nakiomba, kutokana na jinsi ambavyo mmejitoa mbele za Mungu. Ishara zipi ambazo unakumbuka katika maombi ambayo yalipita kipindi hicho, ambapo pia yalikuwa ni maombi makubwa ya kuigusa dunia, kwa sababu muujiza ambao Mungu amekuja kuutengeneza siku ambapo wanadamu wakishuhudia kwa macho ya damu na nyama, ni kitu cha ajabu sana, ni kitu ambacho kitakwenda kushangaza dunia. Ni ishara zipi ambazo Mungu alizitenda ikiwa kama ninyi mmemgusa yani?
Amina, mtumishi wa Mungu. Ishara, baadhi ya ishara alizozitenda ni nyingi ambazo alizitenda, lakini pia nitasema tu hizi chache. Ishara ya kwanza kabisa ambayo Mungu alitenda katikati yetu, tukiwa katikati ya kile chumba cha maombi tuliokuwa tunaombea, tulikuwa tumeamka usiku wa manane, saa 7 za usiku tuseme hivyo.
Okay.
Tulipoamka kujiandaa sasa ili kwamba tuingie kwenye yale maombi, tumeshaamka, tumejiandaa, tumesimama, tunaanza kuabudu. Tulishangaa uvumi mkubwa wa upepo ukaingia ndani, yani ukafurika, ukaijaza kile chumba chote kikawa na upepo mkali. Sasa mimi nilikuwa nimewasha mshumaa kwa sababu kulikuwa hakuna umeme kule, tulikuwa tunatumia mishumaa.
Ndio.
Ule mshumaa ukazimwa, yani sasa tukajiuliza kitu gani hiki? Kwa fahamu za haraka haraka uweze ukajua kwamba ni ishara ya Mungu, kwa sababu Mungu anapofanya ishara hakupigii hodi. Anafanya tu tukio ili kuashiria uweza wake. Lakini pia nikajiuliza haraka haraka, hivi ni shetani, ni Mungu? Lakini moja kwa moja pale pale, kwa sababu tulikuwa tuko wengi pale wana maombi, tayari mwingine akapata jibu kwamba sio shetani, huyu ni Mungu ambaye ametuonyesha ishara hii kwamba tuko pamoja naye katikati ya maombi tunaoenda kuomba hapa. Kwa hiyo wote tunapaswa tuwe na amani, tusijioje ndani ya roho zetu tukajiuliza kwamba ni nini, huyu ni Mungu. Kwa hiyo ikawa ni ishara ile ya upepo. Pia ishara nyingine ambayo Mungu wa Zumaridi aliitenda, mtumishi wa Mungu, tulikuwa tukiomba, nakumbuka siku moja tunaomba, Mungu Baba, roho ya Mungu Baba ikashuka ndani ya mwili wa mwanadamu. Iliposhuka ikasema na sisi kwa habari ya kutupongeza juu ya yale maombi tuliyoomba. Lakini pia ile roho ya Mungu Baba ilipochomoka ndani ya ule mwili wa yule mtu aliyekuwa ameshukiwa, mtumishi wa Mungu, yule mtu alipigwa stroke mwili mzima.
Ndio.
Yani kuonyesha ishara ile ya Mungu kwamba Mungu kashuka kwenye mwili, akapigwa stroke kabisa mwili mzima, akawa hajiwezi kunyanyuka pale ambapo alikuwa amelala.
Ndio.
Hiyo pia ni ishara ambayo tuliishuhudia. Ishara nyingine ambayo tulishuhudia mtumishi wa Mungu, tulikuwa tunaomba maombi hayo, nakumbuka ilikuwa ni ya saa 9 mchana. Tulikuwa na Mfalme Zumaridi, tulikuwa tunaomba ndani ya kile chumba, lakini pia tulisikia tetemeko linapita kwenye hicho chumba, kwenye hiyo nyumba. Tulisikia ngurumo za mvua, radi kabisa, yani tunaomba hivi lakini nasikia mvua inanyesha. Tunasikia radi zinapika kabisa. Baada ya kumaliza yale maombi, tulipotoka nje kwamba tuangalie kwamba kumbe mvua imenyesha, kukuta kwamba ni jua kabisa linawaka la saa 12, na kuangalia hakuna mvua yoyote ambayo imenyesha. Kumbe nilikuwa ni ishara ya Mungu kuashiria kwamba maombi yetu yamepata kibali mbele za Mungu. Na hata lile tetemeko ambalo lilikuwa linapita tulipokuwa tunaomba ni ishara ilikuwa ambayo inaashiria kwamba hivi Mungu yuko katikati yetu. Na pia kuna ishara tena nyingine ambayo Mungu aliitenda katikati yetu. Tulikuwa tukiomba siku hiyo na Mfalme Zumaridi saa 9. Mtumishi wa Mungu, nilishangaa. Tuliomba, tuliomba, baada ya maombi sio mpaka tukanyamaza. Lakini mfalme aliendelea kuomba, aliendelea kuomba. Cha ajabu, kitu ambacho mimi nilikiona kwa macho ya damu na nyama, niliona mfalme amenyanyuliwa.
Ndio.
Amenyanyuliwa kabisa hivi, yani hii miguu yake alikuwa ameomba amesimama, amesimama kama, yani kama kwenye kona hivi. Yani amekaa, amesimama kama coach kama hivi, amesimama kama pale. Yani miguu yake yani ikapandishwa kabisa juu hivi. Alafu yeye hapo hajitambui kabisa wala yani haelewi chochote. Yani anaomba alafu mwili wake wote una vibrate, yani kama mtu amepigwa shoti.
Yaani wewe ulikuwa umeshamaliza kuomba.
Ehe, yani tulikuwa tumeshamaliza yale maombi, yani sasa tuseme kwamba ule muda labda tumesema masaa 2 yakawa yameshatimia. Kwa hiyo sisi yale maombi yakawa yameishia pale kwa upande wetu sisi.
Mm.
Lakini mfalme kwa sababu yeye alikuwa yuko katika ulimwengu yani wa juu zaidi, yani alikuwa amepaa zaidi, yeye akabaki anaendelea kuomba.
Mm.
Sasa alipokuwa anaendelea kuomba, sisi tulikuwa tunamshangaa, tunaangalia Faza anaomba, baba anaomba, mfalme. Kuangalia sasa ndio kustaajabu wote wana maombi, tukaona mfalme kapandishwa juu. Tukajiuliza ni kitu gani kilimnyanyua kumtoa pale kwenye sakafu na kumpandisha juu, hajakanyagia kitu chochote. Na wala yani tulishangaa sana mtumishi wa Mungu. Mpaka alipomaliza yale maombi, alimaliza saa 2 karibia kasoro usiku.
Yes, yes, ya usiku.
Ya usiku tumeanza saa 9.
Okay.
Saa 2 kasoro ndo akamaliza yale maombi. Hatukumgusa wala nini. Baadaye ndio tukaja tukamwambia hilo tukio kwamba limetokea tukio hivi, na yeye hakujua kwa sababu hakuwepo pale. Aliyekuwa anaomba mule ilikuwa ni Roho wa Mungu. Kwa hiyo ile ni ishara ambayo ilituonyesha sisi kwamba hivi hapa katikati ya maombi tuko na Mungu. Hakuna mwanadamu anaweza kupanda hata sasa hivi useme unyanyuke hata hatua moja ni kubwa, hata robo hatua upande kwa juu huwezi. Kikawaida huwezi.
Amina. Tunaenda kuyashuhudia maombi ya ukombozi wa dunia. Wapo wale ambao wanaamini, lakini pia wapo wasioamini, lakini tuangalie ambao wanaamini japokuwa hawajawahi kuombewa na mfalme wala hawajawahi kuzungumza na mfalme, lakini ndani ya roho zao wana chembe za imani kwamba hakika tunakiona kitu kwa Mfalme Zumaridi. Wewe kwa ushauri wako binafsi unaona ni yepi wayafanye ili kusudi maombi haya pia Mungu apate kuwatazama kwa jicho la tatu kuliko pengine hata jinsi ambavyo atakawatazama hawa matomaso?
Amina. Kupitia maombi haya ambayo tunaenda kuomba.
Ndio.
Yaani kitu ambacho mimi napenda kuwaambia watumishi wa Mungu, watu wote ambao wananisikiliza hapa, ni kwamba ni kitu ambacho kiko live au kiko clear.
Ndio.
Naweza kusema hivyo yeye.
Okay.
Ni kwamba hivi wanapaswa kabisa kwamba ndani ya roho zao waamini na kusadiki kwamba tumepata mkombozi chini ya jua ambaye anatutetea na kutuombea duniani, ambaye ni Mfalme Zumaridi pamoja na wana maombi wote ambao wanajumuika nao wamekubali kujitoa kwa habari ya kuombea dunia, kuombea watu wote. Kwa hiyo wao wale ambao wako duniani, ambao wote tumo ndani ya dunia pia, yani wasiwe na mashaka kwamba juu ya Mfalme Zumaridi au juu ya maombi yake, wasiwe na mashaka wala wasiatilie wasiwasi, bali waamini kabisa kwamba hivi kile kitu ambacho anakifanya Mfalme Zumaridi ni kweli na hakika.
Amina. Nikushukuru sana wewe ambao unaitazama ZumaridiNews TV. Huu ni Dorcas Ibrahim ambapo ametuyakinishia, ametusimulia na kutupa historia za mambo kadhaa ambayo yaliwahi kujiri katika maombi mazito. Ashumu wewe unaambiwa kwamba anatakiwa tufanye maombi, Mungu awarudishe watu maarufu, hali ya kuwa hakuna mstari hata mmoja ambao unaashiria katika vitabu ambavyo vinaaminika na watu wengi ambavyo vimeandikwa maandiko matakatifu kabisa, ambapo mtumishi akipata kuyafunua maandiko yale hatimaye linakuwa neno. Hakuna mtu ambaye au mtumishi yoyote ambaye aliwahi kurudisha watu kwa plani, bali tukisoma tunakuta hata Yesu Kristo nyakati hizo alipomfufua Lazaro ni kitu ambacho kilitokea kama dharura, lakini hapakuwa na mpango kazi. Hakuna sehemu ambapo inaonyesha kwamba Yesu Kristo alianza kukaa chini akafanya maombi, labda maombi ya kuwarudisha watu maarufu wa nyakati hizo, na hatimaye akaenda kumfufua Lazaro. Kwa hiyo hiki kitu kidogo ni kitu cha ajabu, kila kitu kinafanyika kikiwa katika plani. Maombi yanakwenda kuanza siku ya kesho Februari ya 13 mwaka wa 2017, ambapo itakuwa ni siku ya Jumanne majira asubuhi, ambapo tunatarajia kwamba dunia itakwenda kukombolewa. Itakombolewa kwa namna gani? Mfalme Zumaridi ndiyo mwenye majibu zaidi, kwani yeye Mungu aliyeziumba mbingu na nchi ndiye ameketi ndani ya kifua chake. Dorcas Ibrahim, nikushukuru sana mtumishi wa Mungu kwa kuweza kuzungumza na dunia ili kusudi tupate kujua mambo kadhaa ambayo yaliwahi kujiri katika maombi makubwa kama haya. Ubarikiwe sana ambao unatazama ZumaridiNews TV. Mimi ni Yohana Gervas. Bye bye.